Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi bwana kinazungumziwa sana ni kuhusiana na issue ya wazazi wake Marioo kushindwa kuonekana. Jana hawakuwepo kwenye party au sherehe baby shower ya kwake Marioo pamoja na Paula, kitu ambacho kiukweli watu wengi wameweza kushangazwa nacho sana na kuanza kujiuliza maswali kadha wa kadha kwamba bwana wazazi wake Marioo wako wapi? Mbona hawaonekani? Mbona hawapo? Vipi na kuwaje? Unajua zile mashangazi, wajomba, mbona hawakuwepo? Sasa hapa wamekuja na kusema wazazi wa Marioo wako wapi kwani jamani? Huyu akaja akasema kwamba namchukia sana Marioo. Huyu akasema kwamba au wazazi wake hawajataka kubariki kapo jamani. Huyu akasema kwamba yani jamani, kwa sababu kwamba labda alikuwa bize. Akasema kwamba naro neno kubwa, inawezekana hivyo ikawa kweli unavyosema. Inaonekana hawakuwa wanamtaka Paula, ila neno hakuna mtu anayekosa kwamba ila hilo naro neno hakuna ndugu hakuna mtu anayekosa ndugu, hata kaka, dada, mama, baba, baba mdogo, baba mkubwa. Jamani kuna kitu. Yasa kwamba wazazi wenyewe wa Ndengereko wanagubu hao. Yasa kwamba kwani hiyo ni harusi hadi wazazi wawepo? Kwa sababu kwamba makubwa. Kwa hiyo ni tukio dogo sasa we naye. Yasa kwamba kama si harusi mbona wazazi wa Paula walikuwepo hadi mama wa kambo. Yakasa kwamba familia zingine wana utaratibu wao na kuna dharura pia. Basi kwamba lina ukubwa gani ndoa au maraika wanakuwepo? Kwamba anasema kwamba lina ukubwa gani ndoa hata maraika wanakuwepo. Okay. Kwa sababu kwamba nilitaka kusema hili neno kwanza, hapo inatakiwa wawepo wanawake tu ndo ingeleta maana ya baby shower. Anasema huyo baba kija kama angelikuja ni kama angekuja ni mara moja tu kutoa zawadi halafu anasepa, anawaacha wanawake wenyewe. Wazazi wa Marioo haikuwa na muhimu kuwepo. So okay, huyu hapa anasema utaratibu wa baby shower ni kwamba wanakuwepo wanawake tu, yani ni shughuli ya wanawake kwamba hata Marioo mwenyewe anakuja mara moja halafu anasepa, maana yake hakuna umuhimu wa yeye kuwepo. Akaja akasema kwamba tupo tumejaa tele wazazi wake, kuleni karoti na supu ya samaki mtuone tumejaa tele. Huyu akasema kwamba walisema huyu binti hawamtaki. Huyu akasema kwamba wapo mbali huko. Huyu akaja akasema pia kwamba mkiwaona mniamshe jamani, na mimi nawaangalia. Huyu akaja akasema pia kwamba Jaiva na Chino ndo wazazi wake Marioo. Akasema kwamba hana wazazi jamani, ni yatima huyo. Kwa sababu kwamba wanafuatilia online kama sisi tu jamani. Yakaja akasema kwamba umbea jamani utawashinda, kwa sababu kwamba hawataki kuonekana kwenye makamera, kwa sababu kwamba wapo kwa mbali. Yakasema kwamba wameenda kuvunja. Yakasema kwamba du wazazi bado kutoa kasoro sasa. Yakaja akasema kwamba Marioo kashushwa, kwamba Marioo kashushwa hana ndugu. Yakaja akasema kwamba siwapo akina Chino jamani na Bwai. Yakasema kwamba kawaleteni nyie mnaowashwa nao. Yakaja akasema kwamba cha muhimu shughuli imefanyika. Jamani wazazi wa nini tena jamani? Cha muhimu shughuli imefanyika. Hakuna haja ya wazazi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa wazazi wako, asemaje huyo? Anasema si lazima wawepo, wana dharura. Baba yake anataka kwenda kwenye kibanda umiza kucheki mechi ya Madrid na Man City. Yakaja akasema kwamba punguza kiherehere wewe. Anasema kwamba wakwe tunao na tunatamba nao. Yakasema kwamba hii baby shower jamani huwa sio lazima kabisa, wazazi sio lazima. Kwa sababu kwamba hawawezi kuja kwa sababu kuna makabila kama hawajamchumbia hawawezi kuwa karibu. Okay, kwamba kuna makabila fulani hivi ambayo kama mwanamke hujamchumbia maana yake hawawezi kuwa karibu naye. Kabila mengine hatari kweli kweli. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba hawajaalikwa labda. Huyu akaja akasema kwamba ni muda wa mvua jamani, wanalima njugu.
Yakaja akasema pia kwamba ndo wapo safarini kutoka Rufiji nao wamefika Kibiti. Sidhani kama sherehe wataiwahi, maana wanaungaunga magari na pale rangi tatu hakuna gari la moja kwa moja mpaka Masaki. Madereva wanaringa kwamba wauaruti. Okay, so hapa maana yake ndo hivyo. Huyu hapa anasema inawezekana wazazi ni muda wa kulima sasa. Unaona bwana, ni muda wa kulima, kwa hiyo wako huko wanalima. Tali kweli kweli, limradi tu taflani jamani. Lakini watu wengi sana wanaulizia jamani, wazazi wako wapi? Wazazi wa Marioo wako wapi? Yakaja akasema kwamba washajua mtoto wao hapo anapoteza muda tu, hawataki aibu za kijinga kama Manara. Yasa kwamba yani hata mimi anatamani kweli kweli kujua wazazi wa Marioo wako wapi. Kwa sababu kwamba itakuwa aliondoka huyo mama hawezi kufanya sherehe kama anasema kwamba halafu wazazi hawapo, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba unaijua hiyo familia wewe. Anasema kwamba mamae hapo drama tu mpaka mpunga uishe kudadeki. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje, kudadeki mbaya hii, wapo nyuma kule walikosa viti, angalia mlangoni. Anasema kwamba au wanasinzia tu, sijui maana gani huyo. So ndo hivyo watu hapa wanauliziana sana kuhusiana na wazazi wa Marioo. Wako wapi jamani? Wazazi wako wapi jamani? Kila mtu anamuulizia mzazi wa Marioo wako wapi? Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba walikuwa Hanang kabla ya gharika, lakini kwa sasa sijui kwamba walipelekwa na mafuriko ya Hanang. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.